Yes, bana umetisha sana kuiangalia Carrymastory TV na leo tumekuletea mshikaji mmoja ambaye pia by the way jamaa anafanya human billboard, au sio? Sasa unaweza ukahisi kama jamaa anaogopesha. Mzee, mara kwanza ulivyotokezea watu wakaanza kuogopa. Inakuwaje?
Poa kabisa, sijui wewe.
Fresh.
Niko poa kabisa.
Okay, najua hii sura kuna baadhi ambao wanaijua. Najua kuna washikaji ambao pia wanaanza kuitazama Carrymastory, hii sura itakuwa ni ngeni kwao. Bana, fanya kama unajiintroduce mwenyewe tukufahamu pia.
Yep, kwa jina mimi naitwa Tanzania Joka. Kwa Kiswahili unaweza kaniita Tanzania Jokeri. Yeah.
Okay. Tanzania Joker, Tanzania Jokeri.
Yep, Tanzania Jokeri.
Why ulijiita hivi mzee wangu?
Of course mimi ni Mtanzania, naipenda Tanzania, afu pia ni jokeri kupitia sanaa yangu ya michoro katika mwili. Kwa hiyo ukitokezea kwenye michoro mara nyingi unatokea kama joka. Sasa joka Waswahili wanaitwa jokeri. Kwa ndio maana, kwa hiyo kiuhalisia ndio maana umeniambia ukiniona unaweza kanikimbia, na jokeri ndio ilivyo kama wanatisha fulani. Kwa hiyo ni Tanzania Joka, Mtanzania Jokeri.
Kitu gani kilikuinspire zaidi mzee babu uanze kufanya hizi deals? Unajua mtu akikuona mara kwanza lazima astuke, aogope, unajua eh?
Of course kwanza ni professional yangu, nimeingia darasani kusomea vitu vya art. Katika kusomea arts kuna vitu tofauti tofauti, kuna drawing, kuna singing, kuna raining tofauti tofauti, kuna clay modeling. Najaribu je kutumia sanaa yangu niliyosoma shuleni kuipresent mtaani. Nikachagua nitumie mwili wangu kama ubao niweze kupresent ideas tofauti tofauti. That's why unaona sasa hivi narudisha kwa jamii vitu kama vya kitaifa kama utalii.
Okay, na kulipa.
Of course inanilipa, that's why nafanya, nikifanya na kampuni tofauti tofauti inanilipa, lakini sasa hivi nimeona kilichotokea ni imenilipa kidogo nilichokipata nitumie kurudisha kwa jamii na kuambia duniani kuwa utalii unapatikana Tanzania. Kuna wanyama hawa, kuna tembo, kuna simba, kuna hiki, kuna hifadhi tofauti tofauti. Kama una mtu yote ule Ulaya wapi, mwambie mvisit, kwa sababu mimi naishi sana na wazungu, natembea sana Bagamoyo, natembea sana Zanzibar. Kwa ni vitu ambavyo naona Tanzania tuna vitu vingi vya kuonyesha nchi nyingine. Tunaonyeshaje sanaa yangu ya michoro nawezaje kuonyesha? Kwa ndio maana nikatumia nafasi nilionayo kuonyesha Watanzania ni namna hii. Labda mimi nachoomba zaidi watu wakubwa waonyeshe dunia kwamba tuna kitu hiki. Mimi nimeanza na wenyewe wasupport katika hili.
Okay. By the way, asilimia kubwa ulitrend sana na clip kadhaa ambazo pia mimi nilishawahi kuziona before, na moja kati ya clip ambayo pia niliona ni kupitia kwa Harmonize. Ni spin kwamba unafanya kazi na Harmonize.
Of course ikitokea kazi nafanya.
Okay. So unafanya kazi na Harmonize au ufanye kazi na Harmonize au uko chini ya kampuni fulani?
Niko chini ya kampuni yangu of course, Joker Kingdom.
Ilikuwaje sasa mzee baba ukatrend sana na ile clip ya Harmonize?
Of course kwa sababu ni kitu kizuri nilichokifanya kwa Tanzania, kilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kufanya human billboard na kufanya street promotion kama ile. Na of course Harmonize ndio kipindi ambacho alikuwa anapokelewa na wananchi kwa wingi. Watu wanamsubiria kwa hamu. Kwa ilipotokea tukio lile nikalifanya katika ubora la kuvutia, that's why nika trending.
Okay, by the way, nakumbuka last time ilikuwa November mwaka jana I think, ni moja kati ya clip ambayo ilisambaa sana na Harmonize alipost kwenye Insta yake na Facebook akishare, akifurahishwa na kitu ambacho pia umekifanya, na alikuahidi vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo pia alikuahidi ni ile pikipiki. Vipi, ulishaipata mzee wangu?
No, bado.
Kwa nini mpaka sasa hujaipata? Na Harmonize ni star mzee, mpaka leo hujapata, kwa nini?
Of course unajua kila mtu ana ratiba zake na alishaahidi. Kama kaahidi nafikiri ataahidi tena siku gani ataitoa. Kwa hiyo nahisi ni ratiba tu haijafikia wakati wa kutoa au sijajua kama kabadilisha maamuzi, lakini naona ni jambo ambalo liko katika uwezo wake. Harmonize ana hela, Harmonize ni star, ni vitu vidogo kwake.
Okay. Alipost na kamention, I think alikuwa ni Chopa yule ambaye ni manager wake. Ulijaribu kufanya manuva yoyote kwa ajili ya kumtafuta yule manager wake ama yeye mwenyewe Harmonize kumface, na umeenda mara ngapi mpaka hatua hii haijafikiwa tangu mwaka jana?
Of course nilimface siku ile ile, nimeambiwa watu wewe unatafuta na Harmonize, wasiliana na Chopa, nikafanya vile kwa sababu mtu mkubwa akikuita huwezi kumkatalia. Nikatoka nikaenda nikakutana nao, akaniambia tume appreciate kitu unachokifanya, nikazungumza na Hamo, akaniambia zawadi yako ipo, nikamwambia of course sawa. Akaniambia licha kuwa zawadi yako ipo tutafanya zaidi kazi, nimependa idea yako, nikamwambia poa. Kwa hiyo ikawa inatokea kazi kama za kusafiri zipo na safari naye, tukawa family pia. Kwa hiyo tukazidi kufanya kazi, of course kanifungulia njia kama unavyoona leo hii nimezidi kuonyesha kitu kipya, huenda asingeipokea vile isingekuwa hapa pia. Kwa hiyo mimi nahisi kama ni swala la zawadi, of course labda tarehe haijafika, atatangazia pia, waambieni zawadi ni tarehe siku fulani.
Zawadi aliyokuahidi ni kubwa sana, pikipiki, na jinsi ambavyo mlikuwa mnazunguka huko kwenye kazi zenu, labda kwenye hizo tours na nini, Mkwanja ulikuwaje? Ulikuwa unalipwa kweli hela ambayo unahitaji mahitaji yako?
Of course vitu vingine ni chini ya kapeti kwa sababu ni vitu vya kampuni na kampuni. Kwa hiyo mimi nahisi sometimes kama vijana tunasapotiana. Kuna kipindi unafanya kazi kumsupport mtu, kuna kipindi anafanya kazi kusupport wewe. Kwa hiyo sometimes ni kwa kuna baadhi ya kazi nazifanya kwa ajili ya kumsupport, lakini penye kuwezeshana tunawezeshana kama materials, kwa sababu mimi materials mara nyingi nanunua nje, lazima niagize zifanyiwe shipping, ni madola. Kwa hiyo kuna muda huwezi kufanya kazi bure na ni lazima kibunda kitoke kirefu. Of course ndio hivyo.
Ni shughuli yako ya kudai pikipiki ndio imeishia hapo mzee baba. Yani tangu mwaka jana mpaka leo nadhani pikipiki haipo. Hii shughuli ya pikipiki haipo mzee.
Sasa swali kama hilo inabidi muulize Harmonize, mwambie pikipiki ipo au haipo. Kwa sababu mimi sijui, yeye kashaahidi, mimi nimesikia. Watanzania wameona, labda atakuja hata address, labda tarehe 14 unaweza kushangaa kijana pikipiki akakupa. Yaani vitu ambavyo vinawezekana viko katika uwezo wake. Kwa hiyo sioni kama ni issue ya kumdai na kudai na kudai, no.
Lakini pia mastaa wengi sana kibongobongo huwa wanaahidi vitu vingi sana kwenye stage, hasa unapoona kitu ambacho pia kimewa inspire, yani kimewafurahisha. Lakini mwisho wa siku huwa hatuoni kitu chochote kimefanyika.
Yes, sitaki Harmonize kumweka katika sekta hiyo, lakini akiingia kwenye list hiyo na yeye atakuwa ametisha. Sijawahi kuhisi kama atakuwa hivyo.
Okay, by the way, Harmonize anazindua albamu yake Mlimani City very soon, tarehe 14 I think, eh? Umealikwa?
Sijaona mwaliko na hisi, sijaona sehemu ambayo kuna mwaliko, lakini kama atatoa mwaliko na hisi ataposti. Kwa sababu nimeona celebrity wote wamepostiwa. Of course I'm a celebrity pia.
Umejiongeza sasa, umealikwa kweli hapo, shughuli haipo tena.
Of course ikitokea mwaliko naenda, isipotokea mwaliko siendi, lakini lazima afuate protocol kama wengine alivyofanya. Barua iandikwe, nije nisome, unaalikwa sehemu fulani, kwa sababu kitu anachokifanya sio tu for nonsense. Nafanya kitu kikubwa, kinatumia idea, kinatumia gharama, kinatumia watu wanakaa chini wanashauri na managers na bodyguards na kila kitu. Kwa hiyo sio unaweza kunialika leo na kesho nikaja. Ikitoka mapema nitaenda.
Huoni kwamba jinsi ambavyo unavyoendelea kudai hiyo pikipiki ndio maana Harmonize haja kualika kwenye function yake?
Harmonize sijai kumdai mimi nahisi. Yeah.
Sasa umeshaenda mara kadhaa kumdai mzee.
Of course tuache iwe hivyo.
Ndio maana ameamua kupunguza, hajakualika kabisa, maana hiyo ni shughuli kubwa mzee wangu.
Kwani siku tayari mimi nahisi atafanya hivyo. Kama atafanya hivyo basi itakuwa ni shame kwake.
Okay, imekugharimu kiasi gani kutengeneza ile clip ya Harmonize mpaka mzee imeenda viral kiasi kile?
Harmonize kwa sababu nakumbuka material yake ilikuwa ni dola 500 material. Sasa uachana watu wanalipia watu wanichole, achana watu unalipa labda photographer, nalipa videographer na pia idea. Idea ni dola nyingi bro. Ukiniambia mimi nikuuzie idea ya human billboard labda milioni kama 1000, tukae chini kabisa tuzungumze. Kwa sababu idea ndo kitu kikubwa, lakini material ilikuwa ni dola 500. Yeah.
Baada ya ile video kwenda viral, unahisi kwamba Harmonize amekufungulia milango ndio maana kazi zinakuja kama hivyo?
Of course Harmonize ni msanii mkubwa. Ukifanya naye kazi lazima watu wanakuona. Ana mchango mkubwa katika hilo na nashukuru. Harmonize, salute kwako.
Okay, so baada ya ile video kwenda viral kiasi kile, ni kazi ngapi ambazo pia umezipata na zimeingiza mkwanja mrefu kiasi kile?
Kazi nimepata nyingi, lakini mara nyingi tunaona watu tunashindana, Watanzania hawajajua sana thamani ya mtu. Kuna baadhi ya kazi ukifanya anahisi mtu ni from nowhere anaweza kukuita njoo ufanye. Kwa hiyo mimi sifanyi hivyo. Of course that's why nina team na managers na marketing masoko, anafuatilia masoko. Kwa hiyo kazi zinakuja nyingi nyingi sana za makampuni makubwa, lakini bado hawajajua thamani ya nini human billboard. Sasa tunataka tuonyeshe thamani. Nikasema siwezi kufanya mimi project ya milioni 60 kwa mtu ambaye ni kampuni inaingiza milioni, yani inaingiza lot of millions, tuseme mtu anaingiza bilioni kwa mwaka. Siwezi kukufanyia tangazo mimi milioni 50, milioni 60. Inabidi tukae ujue thamani yangu, tufanye tour, tukae tu discuss. Kwa hiyo kinachokuja nikasema kwa nini niendee kwa hivi? Kwa nini mimi Tanzania ipo ina vivutio vingapi vya utalii? Leo hii nikifanya nika inspire watu wazungu wakaleta pato la nchi hapa. Of course na makampuni yatapata hela, labda ndo tutaingia kwenye mikataba. Kwa nini nichukue jukumu hili kama balozi? Mimi ni Mtanzania, ni kijana, nimebarikiwa kuwa na art. Kwa hiyo nitumie akili yangu kuitangaza nchi yangu kwamba Tanzania leo hii kuna vivutio kadhaa, tuna wanyama, tuna tembo, tuna chui, tuna simba, tuna nini kupitia mwili wangu. That's why umeona jana uwanja wa Taifa ninazunguka uwanja mzima nikizungumzia kitu kama hicho kwamba Tanzania nyanyukeni. Na mimi kitu naumia sana, natamani wasanii kufikia hadi sasa hivi nikute Diamonds kachukua ile clip anaambia Tanzania kuna Tanzania joka, anawaambieni karibuni Tanzania, Mwana FA, Salams, yani watu mbalimbali, Harmonize, yani sisi kama hadi nimtumie tamani, kwa sababu ni jambo la kitaifa.
Yani unabidi uguswe kwamba hii ni nchi yangu, nifanyeje? Nikifanya hiki nafikisha wapi? Kwa hiyo mimi naona Watanzania niwaambie wanyanyuke hii vitu. Tanzania tuna mali nyingi kupitia utalii na sanaa zetu, tutangaze nchi. Watu wana watu wengi sana. Unaona, uchukua mwambieni Tanzania karibu Tanzania, ishi Tanzania, talii Tanzania, kuwa na ratiba. Kwa baada ya miezi mitatu kama wapenzi tunaweza tukaenda Serengeti, tunaweza tukafanya wedding mbugani, tunaweza tukafanya birthday Saadani. Hivi vitu vyote ni ideas ambazo ni nzuri na tukaonyesha Watanzania kuwa nje anakuwa na vitu kama madini, nje ya kuwa na vitu vingine, lakini tuna vivutio vingi vya utalii hapa Tanzania kupitia sanaa zetu. Wasanii waamke, walizungumzia hilo hapo. Na nahisi watu wa sekta kama za utalii, Mheshimiwa Kigwangalla nahisi anaona. Kwa hiyo inabidi atumie fursa hii kama kuzungumza na watu wanao volunteer kuona jinsi gani wanaweza kuhamasisha zaidi vijana. Mimi ukinipa opportunity ya kufanya hivyo, nitafanya maradufu na watafurahi. Tanzania itanyanyuka. Mimi nafanya sana kazi za utalii, yani nafanya sana kwa kujitolea, kwa kuwa na uchungu na nchi yangu. Napenda sana mzungu ananiambia, you are Tanzanian, you are Tanzania Joker. Na feel proud. Yani na feel proud, nasema yeah, I'm a Tanzania Joker. Na furahi una appreciatiwa. Na hii hapa nimeanza katika mechi ya Simba na Yanga, lakini
Sasa kwenye mechi ya Yanga na Simba pale jana, ulilipwa? Maana mzee nilikuwa ulikuwa front kabisa mbele pale, ulilipwa au ulifanya for love?
hii hapa nimefanya kwa ajili ya nchi yangu. Nimetumia kama nilivyokuambia, sihitaji kufanya kitu kinanufaisha makampuni tu wapate mipesa, ni heri ninufaishe taifa langu, watalii waje wengi. Na hii hapa idea hii ya kufanya hapa ni moja ya deals nilizozipata nyingi, nikasema leo hii mimi nawarudisha nini jamii yangu? Mimi sio msanii mkubwa, lakini celebrity katika Human Billboards nishafanya sana huko nje. Kwa kinachokuja hapa sasa hivi narudisha kwa jamii, naambia ni Tanzania Joka mnayemtumaga nje kutangaza utalii, Tanzania Joka mnayeona ana hangout na wazungu sana, leo hii anawaambia Watanzania katika mechi ya Simba na Yanga, so dunia inatizama pale kwamba karibuni Tanzania, ishi Tanzania, talii Tanzania, karibuni Serengeti, kuna chui, karibuni Mikumi, kuna tembo, karibuni wapi, kuna mlima Kilimanjaro ulikuwa pale friend. Kwa hiyo mimi naambia tulipigania sana swala la utalii.
Okay, sawa. By the way, kuna moja kati ya star ambao pia anatamani sana kuitangaza Tanzania kwa namna fulani kupitia career yako ya Human Billboard. Msanii kama Diamond, ikitokea labda anataka kukupa mkataba, vigezo gani ambavyo unavizingatia kutoka kwa Diamond, kwa sababu unajua Diamond ni brand kubwa sana?
Kama Diamond ana influence kubwa, mimi sina influence kubwa, mimi na creativity kubwa, yeye ana creativity kubwa. Kwa hiyo tunachokifanya tutakaa chini. Oya, bwana Diamond, tunaanzia wapi? Tunaanzia Afrika, tunaanzia Ulaya. Tunaanzia wapi? Tuanzie Western, tuanzie Northern. Kwa hiyo najua kabisa tukichagua tunaanzia sehemu fulani, mimi nakaa usiku wote naota madini sijui ya kutoka nchi gani. Kwa hiyo tunakaa chini, tuna formula yetu, tunaagiza vifaa kama dollars kadhaa tu, tunaagiza vitu vinakuja kila
Taje mzee wangu bwana.
dola 500 kwenda juu, very fast, so cheap. Yeah, ni original, ni safe kwa ajili ya ngozi ya mwanadamu, situmii rangi za kawaida. Kwa hiyo tunaweza kutumia rangi hizo hapo kuambia visit Tanzania, tembelea mbuga za wanyama. Pia tunaweza kufanya influence hapa hapa Tanzania na watu wakatalii sana sana sana. Kwa sababu gani? Ni watu wenye influence. Kwa hiyo naamini watu wanaonisikia leo hii, tena natuma salamu niwaambie Diamond, naomba ukawaambie followers wako kwamba karibu tutalii Tanzania, ishi Tanzania, talii Tanzania. Harmonize ujumbe kwako, kawaambie tembo tayari ishakuwa katika Human Billboard, tembo anapatikana Serengeti, waambie watu wakatalii Serengeti. Alikiba Unforgettable Tour, kawaambieni Tanzania Joka amewaambia nendeni mkatalii nchini kwetu. Wakina Bongo Zozo, mkifika kule Ulaya msiangalie tu mpira, waambie watalii warejee pia Tanzania. Kigwangalla, Mheshimiwa Rais Magufuli, nawaambieni Tanzania Joka amesema anawaomba ili jambo mtumie mitandao katika positive way. Postini tu pale Tanzania Joka, visit nini nini. Postini mlima kwa wiki, hata ukiposti mlima mara moja Kilimanjaro, tuko mbali. Diamond kwa wiki kuposti tu chui, umemaliza. Mimi natamani iwe hivyo.
Tanzania Joka ametokea kwenye video ngapi za wasanii wakubwa Bongo?
Video ni chache kwa sababu mimi niko selective sana. Idea ambayo ni fit sifanye. Nahisi nimemtunuku tu Harmonize kafanya yumba, lakini za nje na project moja kubwa kubwa sana. Yaani kija kutoka ni project kubwa sana. Msanii wa nje.
Thanks sana kwa ajili ya time yako Tanzania Joka, umetisha sana. By the way, muonekano mzuri.
Leta hela special appearance tuingie.
Huyu mdudu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Sungula Joka.
Sungura Joka.
Yes.
Tanzania Joka.
Yeah, super blandi.
Mna mechi sana.
Mjanja sana huyu, tuna match sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.